Kuiona Simba inapata kombe lake la kwanza, lakini kama haitoshi, haishangazi kuona Simba tunaweza tukamfunga mtani katika mechi mbili mtawalia. Kwa hiyo ni picha halisi ya kwamba tunayo timu bora sana msimu huu ya kuweza kutupigania na kutuheshimisha. Kwa hiyo tumeanza na kombe la Muungano, mimi naamini makombe mengine yanakuja, sababu kombe hili la Muungano limerejesha kitu muhimu ndani ya timu yetu, nacho ni confidence. Wachezaji sasa wanarejelea kwenye ile hali yao ya kujiamini ya kwamba oh, tunaweza tukafanya moja mbili. Hata mashabiki vile vile wamerejea upya kwenye ubora wao wa kujiamini ya kwamba tuna uwezo wa kufanya moja mbili tatu.
Kwa ushindi ambao umeupata dhidi ya Yanga, pengine hii inaweza kuwajengea confidence sasa kuelekea katika mchezo unaofuata tarehe 3 na mechi yao.
Ya. Na hiyo ndio ushindi wetu mkubwa sisi kwa maana ya confidence. Hicho ndicho ambacho tulikuwa tunakitafuta Zanzibar. Ilikuwa ni patapotea. Kama tungepoteza manake tungezidi kuwa demoralized, tungezidi kupoteana, lakini tukasema no, tuna timu nzuri, hem, twendeni tukapambane. Tukishinda maana yake tutakuwa tumeamsha upya hali yetu ya kujiamini katika timu yetu. Kwa hiyo ushindi huu umeongeza hiyo hali ya kujiamini katika timu yetu. Ukishafungwa mara tano mara nne against mpinzani mmoja, kuna wakati unajiambia kwamba huyu mimi si mmoja. Lakini ushindi huu wa jana umewaambia wanasimba kwamba sisi huyu tunamweza na tunamudu vizuri.
Pengine Ahmed, jana tumeona refa kutoka Kenya akiwa ni mgeni, tarehe 3 mnarejeana tena. Za chini inasemekana kwamba pia kuna marefa wengine kutoka Morocco. Je, kama Simba mnaridhishwa na ujio wa marefa wa kigeni kwenye michezo ya dabi?
Yes. Kwanza lazima niweke wazi hayo ni makubaliano ya timu zote mbili, Simba na Yanga. Kwenye kikao tulichoketi mwaka jana tukakubaliana ya kwamba katika mechi za dabi waamuzi watoke nje ya Tanzania. Hii ni baada ya kujiridhisha ya kwamba waamuzi wetu hapa wana changamoto nyingi ndogo ndogo ambazo zinawafanya washindwe kumudu mechi za dabi. Sio kama hawana uwezo, wana uwezo mkubwa, lakini wana hizo changamoto ndogo ndogo ikiwemo kutokuwa na hali ya kujiamini na kukwepa ama kuogopa lawama. Kwa hiyo tukakubaliana hivyo. Ndio maana mechi iliyopita ile alikuja mwamuzi kutoka Misri akachezesha, tukafungwa ile mechi, hakukuwa na malalamiko yoyote. Na haimaanishi kwamba hawa waamuzi wa nje hawana makosa, wana makosa mengi vile vile na wenyewe, wana madhaifu mengi vile vile na wenyewe, lakini kidogo afadhali wana uwezo wa kutafsiri kila kitu kwenye, na kuna wakati wana uthubutu wa kufanya vitu ambavyo sisi pengine watu wetu hawana. Hawa waamuzi sio kama hawalaumiwi kwenye ligi za kwao. Ndio maana dabi ya Cairo kwa maana Zamalek na Al Ahly, Al Ahly wanataka waamuzi watoke nje ya Misri, alafu sisi dabi ya Dar es Salaam tunakwenda kuchukua waamuzi kutoka Misri. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu waamuzi wetu wa ndani wameshindwa kuipa hadhi dabi. Mechi iliyopita ya dabi, nyote ni mashahidi. TFF iliamua kuwajengea uwezo wa waamuzi wa ndani, wakawapa mechi. Kila mmoja anakumbuka kilichofanyika, goli halali kabisa. Hata line one angekuwa kipofu, lile goli angeliona na angesema ni goli, lakini kwa makusudi ya wazi kabisa line one alikataa. Sasa ile inaturejeshea sisi. Kwa mfano kama mechi ile ya dabi ya kwanza wangechezesha vizuri, dabi hii ya pili wangeweza kutoa tena waamuzi wa ndani wakachezesha, kwa sababu tayari tuna evidence ya kwamba wamefanya vizuri mechi iliyopita. Lakini mechi ile baada ya kupewa wakavuruga kwa makusudi. Sasa huwezi kuendelea kuwapa watu waendelee kufanya makusudi. Mwamuzi wa jana kutoka Kenya amefanya makosa mengi na yeye, kwa mfano yule Mtanzania wa kuchozwa alikuwa anapata kadi mapema tu za njano nyingi wa kuchozwa, sijui umeelewa eh? Lakini akamlealea hivyo hivyo akupewa kadi sawa, lakini akaja kuonesha utofauti wa yeye na waamuzi wetu, na ili watu lazima wakubali. Akaja kuonesha tofauti.
Kwenye dakika ile mimi nina uhakika kwa 100% kwa uzoefu wangu wa zaidi ya miaka 15 kwenye mpira wa miguu, mwamuzi wa Kitanzania kwa dakika ile asingetoa penati, nina uhakika huo. Lazima angelembalemba tu pale, lazima angelembalemba tu pale, angeogopa lawama, angeona sijui dakika zimeisha, yani angekuwa na fikra nyingi. Mwisho wa siku angeamua kupeta na sio penati. Ni sawasawa na mwamuzi wa mechi yetu iliyopita, aliamua kwa makusudi ile mechi iishe sare, kwa sababu ikiwa sare hakuna upande ambao utalalamika sana kuliko mtu akifungwa. Kwa hiyo akaamua kufanya ile mechi kuwa sare. Kwa hata hii mechi ya jana ingekuwa ni mwamuzi wa mwamuzi wetu hapa, nina uhakika kwa asilimia kubwa angeamua kuifanya sare ile mechi, japo ilikuwa haina sare, lakini penati ile angeikataa. Akili yake inamwambia wacha nivumilie dakika moja niwapeleke kwenye matuta wakauane kwenye matuta. Lakini nimeona yule mwamuzi pamoja na madhaifu yake yote, lakini amefanya kitendo ambacho watu wetu wasingeweza kufanya, akafunika tuta dakika 118, bado dakika moja, penati tumepata na Simba tumeshinda kihalali kabisa.
Hapana, bado anaendelea kutamba.
Ahmed, ni kama hivi sasa wanatamani Mwamba Lusaka arejee tena, ni kama Chama na Simba ni damu damu.
Niliwaambia Chama amerudi na makombe yamerudi ndani ya Simba. Chama ana DNA ya mafanikio ndani ya timu yetu. Utulivu wake, exposure yake na experience yake zinatusaidia sana Simba Sports kwenye kupata mafanikio. Hata ile penati kama angekuwa ni mchezaji mwenye wahaka wahaka pale, maana yake baada ya mpira kupata ule alikuwa anapiga moja kwa moja, lakini Chama akatulia na maji, mchezaji amekuja akamfinya yule, akaingia kwenye miguu ya Chama na ikawa penati. Kwa hiyo ni utulivu wake wa hali ya juu umeendelea kuwa msaada mkubwa Simba Sports, na ndiyo maana tunamuita Kingunge.
Ila Ahmed, jana ulikuwa na pressure kubwa sana.
Anaendelea kutamba gerezani hapa.
Unaona jana ni kama ulikuwa unaangalia mpira ukiwa na pressure kubwa. Kuna ile
Ya mechi ya jana haikuwa na ubora wa kukufanya utulie na urelax. Mechi ya jana ilikuwa ngumu sana, ilikuwa ngumu kwa maana ya kwamba wapinzani wetu na wenyewe walikuwa bora sana kwenye mpira. Kuna wakati walikuwa wanatushambulia, kuna wakati walikuwa wametuzidi, kuna wakati walikuwa wametukamata, kuna wakati unaona kabisa hapa tunafungwa, kuna wakati unaona hapa mambo leo ni magumu. Ilikuwa ni mechi ambayo imetawaliwa na mpishano wa vipindi namna hiyo, tofauti na mechi ile ya kwanza. Mechi ya kwanza Simba tuliangalia kwa starehe kubwa, kwa sababu tulimtawala pakubwa sana mpinzani wetu. Mechi ya jana ilikuwa tofauti, mpinzani naye alikuwa anajipapatua papatua. Kwa hiyo mechi ilikuwa na presha kubwa, hatukuangalia kwa raha, tumekuja kufurahi baada ya penati na tukafurahi zaidi baada ya goli.